Jeshi la Uhamiaji mkoa wa Geita limefanikiwa kuwakamata raia 39 kutoka nchi ya Burundi kwa kosa la kuingia nchini kinyume cha sheria katika operesheni ambayo imeendelea kufanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja, huku wakisema operesheni hiyo ni endelevu. Hayo yameelezwa na kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Geita Leonard Limo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 13, 2025 makao makuu ya ofisi hizo, ambapo amesema kati ya hao raia 39 kuna watoto 12 na Watanzania wawili, mmoja kati yao alikuwa kawapangisha na mwingine alikuwa akiwatumikisha. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Ndugu waandishi wa habari, leo tuna taarifa mpya ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu 39 na wote hao wakiwa ni raia wa Burundi. Lakini kati ya hao 39 kuna watoto wadogo 12. Kamata Watanzania wawili ambao hawa tuhuma zao ni kwamba mmoja alikuwa amewapangisha katika nyumba yake, lakini wa pili yeye alikuwa anawatumikisha hawa wahamiaji haramu baadhi yao katika mashamba yake ya miogo na mahindi. Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde. Lakini pia kati yao 39, nikiendelea na kunyambulisha, kuna mtu mmoja ambaye bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hatujaweza kubaini, hatujaweza kufikia mwisho katika uchunguzi wetu kuweza kubaini kwamba ni raia wa Burundi au ni raia wa Tanzania. Lakini huyu bado tunaendelea na mahojiano naye na tupo naye hapa. Operation hii au kukamatwa huku kwa wahamiaji haramu hawa 39 ni matokeo mazuri ya kampeni inayoendelea nchi nzima inayojulikana kama kampeni ya Mjue Jirani Yako. Kampeni hii imeleta matokeo chanya na ndio unaona matokeo yake ni kukamatwa kwa wimbi la hawa wahamiaji haramu, especially raia wa Burundi. Na kama ilivyo kawaida, tutaendelea kuwachukulia hatua kwa sababu hawa wapo pia na watoto wadogo kama nilivyobainisha hapo juu, na watoto wadogo 12. Kwa hiyo hatua tutakaowachukulia hawa ni kuwarudisha nchini kwao Burundi. Lakini mwisho labda tutoe wito, tunaenda kutoa wito tu kwa wananchi wetu wa manispaa ya Geita, lakini na kwa mkoa mzima wa Geita na wilaya zake, endelee kutupa taarifa na sisi tutazifanyia kazi na hatua zitachukuliwa, na Watanzania wote wataona hatua zilizochukuliwa. Lakini kwa Watanzania, nimesema hapo kuna Watanzania wawili, mmoja alikuwa amewapangisha kwenye nyumba yake, lakini mwingine alikuwa anawatumikisha. Sisi kila siku tunasema vibali vipo, waje hapa ofisini tutawapa vibali, kwa maana seasonal migrant pass ndio kibali kinachowahusu hao. Lakini kukaa na kuwatumikisha hawa raia wa nje kiholela, sidhani kama ni jambo jema sana. Ni vyema wakapita katika ofisi yetu, sisi ndio wenye utaalamu wa kujua huyu mtu ni salama au si salama. Maana kabla ya kumpa kibali lazima tumfanyie mahojiano kidogo kujua ana usalama, ili tukimpa kibali akija nyumbani kwako au anapangisha kwenye nyumba yako au anafanya kwenye shamba lako, wewe ubaki salama na familia yako ibaki salama. Nadhani itakuwa inapendeza zaidi kuliko kumchukua mtu kiholela na kumleta kwenye mashamba yako na kukaa kwenye nyumba yako, hujui amebeba nini, amekuja na nini. Kwa kweli inasikitisha. Kati yao 39, kwanza kuna watu wazima wako 27, Lakini kama nilivyosema pia watoto wako 12, lakini wanaume wako 24 na wanawake wako watatu, na hao Watanzania wawili ndio sema. Kwa hiyo nakamilisha ripoti yangu yote hiyo.
Kwa majina naitwa Niyonshu Siela, nimetokea huko Burundi.
Sauti kidogo. Ongeza sauti, anza majina yako.
Nimeitwa Niyonshu Siela, nimetokea huko Burundi, Cankuzo, Mshia, Mkilee. Tumekuja huku Tanzania kutafuta maisha. Sisi huko Burundi maisha ni mabaya. Tuliwakuta majirani wa huku Tanzania tukaishi nao.
Wewe umri wako na
Nilikuwa nasoma huko Burundi.
wewe umeacha
Yaani hela imeniishia ya kulipia shuleni,
au wazazi wako wapo walikuwa huko Tanzania?
na wao tulikuja nao.
Kuja kutafuta maisha. Nafikia huko nani Mshinde Geita, nimekuja kulima, kalima kwenye vibarua, katafuta na kwetu wakulima. Tumeona wengi wametafuta wakulima hapo porini, tukafyeka kwetu wakulima. Sasa hivi tumeshamaliza na kufyeka kweli wakulima. Tumetaka tutafute maisha, kuona unaona hela huko za Burundi ndogo kwa hizi hela za kwenu. Ukipata hela nga milioni awe 100,000 unatoboa nga 500,000 awe laki awe milioni, ukaenda ukanunua ploti huko kwetu, au kanunua au kajenga nyumba nzuri. Tumeshaona leo tumekuja na mume wangu tukakuja kutafuta maisha. Maana sasa hivi baraka kweli imeisha, imeenda.
Familia yote mmekuja wangapi?
Tu watano, watoto wanne na watoto watu sita.